Biblia inasema katika Mithali 14 mstari wa 12, iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini ni njia ya mauti. Kuna baadhi ya njia ambazo watu wengi wameamua kupita, watu wengi wameamua kuishi, lakini mwisho wa njia hizo ni mauti, ni kilio, ni maangaiko, ni kuteseka. Kuna baadhi ya vijana kutumia madawa ya kulevya ni ujanja, kutumia shisha ni ujanja, kutumia bangi ni ujanja, kutumia pombe ni ujanja. Lakini baada ya miaka kadhaa ndipo unaposikia figo zimekufa, ndipo unaposikia tabu kwenye maisha, ndipo unaposikia hasara kwenye maisha, ndipo unaposikia magonjwa yasiyotibika yameikumba miili yao, na kunabakia kuna majuto kabisa kwenye akili zao. Wanakuja kugundua njia ambazo walikwisha kuziishi zilikuwa ni njia ambazo mwisho wao ni mauti. Kuna baadhi ya mabinti wanatoa ujauzito, wanachokonoa baadhi ya mimba, wanaharibu mimba, wanatumia madawa P2, wanaharibu wakiwa wako vyuo. Lakini baada ya hapo ni miaka kadhaa wanakuwepo kwenye ndoa na wanakuwa wanahitaji watoto, na unakuta hawana uwezo tena wa kukamata mimba, hawana uwezo tena wa kubeba ujauzito, hawana tena uwezo na wanahitaji sasa. Inakuwa wanagundua njia ambayo walichagua kuishi ni njia ambayo mwisho wake umekuja kuwa na kilio, mwisho wake umekuja kuwa njia mbaya. Ndio maana Biblia inasema iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu kwenye umri fulani, sawa machoni pa mtu akiwa anaitenda, lakini mwisho wake ni upotevu. Wako watu ambao ni matajiri, lakini tayari wamejiingiza kwenye uraibu wakiwa na fedha. Wakati huo hawaoni shida, lakini baada ya miaka 10, baada ya miaka 20 wanajikuta wamefilisika na wameshaingia katika umri wa uzee. Hawako tena na nguvu ya kutafuta, hawako tena na nguvu ya kupambana kama kwanza. Wanajikuta wameingia katika uhitaji, wanakuwa wanahitaji hata chakula, wanahitaji hata kusaidiwa, lakini kwa wakati huo na wakati wa nyuma hawakugundua katika njia ambayo waliamua kuipita ni njia ambayo mwisho wake ni upotevu. Umechagua kupita njia gani? Biblia inasema hatua za mtu mwenye haki zinaongozwa na Bwana. Je, njia unayopita unaongozwa na Bwana? Njia unayopita ni njia ambayo Bwana amechagua, si njia ambayo wewe umechagua. Maana njia ambayo unaweza ukaichagua, Biblia inasema ziko njia zionekanazo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni anguko. Wako vijana wamejiingiza kwenye masturbation, wako vijana wamejiingiza kwenye habari za kuchichua, lakini baada ya miaka kadhaa kwenye ndoa wanalia. Iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni upotofu, mwisho wake ni mauti. Chagua njia salama katika Kristo Yesu. Shalom, God bless you.